Mnakumbuka kitabu cha Waefeso 5:25 kinasema hivi, wanaume wapendeni. Tangu siku ile Adamu alipomkana mkewe na kumchukia, wanaume wote, mnisikilize vizuri, wanaume wote duniani tulipoteza upendo. Tuna kitu kinaitwa msisimko. Na ndio maana tumekuwa na fujo sana kwenye hii dunia wanaume, kwa sababu hatuna upendo wa kweli, ila tuna msisimko. Na unajua kwa nini wanaume wana msisimko? Kwa sababu mwanaume apendi mwili mzima, anapenda sehemu ya mwili. Yaani mwanaume akikutana na binti Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akutane na mdada, Mungu kamtengeneza huku nyuma huku, mwanaume akiangalia, alafu angalia anavyojiongopea, akilini mwake anafikiri amependa, kumbe amefanyaje? Ametamani. Na akija kwako hawezi akakwambia hivi, we dada una nanili, nimekutamani. Akija kwako atasema hivi, hakuna kama wewe, we binti unanichanganya, wewe ni mrembo na kuhitaji. Lakini akipata anachokitaka ndani ya siku 90, thamani yako imefanyaje? Kwa nini hatupendi? Sisi tunatamani. Nitawaambia hata wanawake mlio ndani ya ndoa, mumeo akikuoa akakaa na wewe miezi mingapi, thamani yako imefanyaje? Na ndio maana utakuta hivi, kuna baba ana mkewe mzuri, lakini anatembea na dada wa nini? Na kuna wakati mwanamke unalalamika, kuna dawa yake, kuna kakipengele unapaswa ukijue kama mwanamke, kwa sababu tangu dhambi imeingia hakuna, nisikilize vizuri, hakuna mwanaume duniani asiyetamani, haijalishi wadhifa alionao. Yawezekana kabisa hata sisi wachungaji ni wanaume. Kwa hiyo ukikatisha pap nikaliona mguu nasema hey, come on. Alafu ndo naendelea kimoyomoyo, Mungu nisaidie, uniokoe, niepuke na hii dhambi hii.